Jina sana, naweza taka unifanyie kitu. Akaniulizanga nini, nikamwambia nataka ukuje. Huyo pasta akaniambia vitu zingine Annita umekuwa ukifanya si kupenda kwako. Kuna si kupenda kwako, kuna vitu sijui umerushiwa, sijui hizo mashetani. Najua mi sijuangi hizo mambo na mashetani ama nini by the way. So kapata nimeshtuka. Nikamuuliza aje, akaniambia kuna vitu ziko ndani yako zinakucontrol. Na venye ulipatikana ukicheat, zina hukucheat, na ni ukweli by the way, mimi hadi mi nashangaanga venye hiyo kitu ili happen. So aliniambia uliekewa kitu ya kwanza, ulitupiwa mashetani, and hiyo drink mlikunywa kwanza ilikuwa connected na hizo mashetani. Kuna kitu iliekwa.
Na nani?
I think si iliekwa tu na brother yake junior, tulikuwa tunalewa pamoja. Akaniambia hao watu wamekuwa wakikutumia. Wakikutumia, si eti ilikuanga eti ni kupenda kwako ama nini, ama eti ulicheat, ni kucheat mlicheat. Yo brother yake alitumiwa, ni kutumiwa alitumiwa. And then ikabidi juu Calvo inasemekana alifanya hivyo ndo atafute excuse eti venye atarudia bibi yake. Sasa hadi mi nikashangaa, mi hizi vitu zote nimekuwa nikipass through. Eti kwamba nimecheat, mara kuwekwa hizo miguu za ng'ombe, mara kuwekelewa vitu mob. As in, so imekuwa tu si kitu real. Sasa hadi mimi venye nilienda pia mimi nikaanza hadi kuangalia since day one venye tumekuwa tukiishi, sijui time nilikuwa arrogant. Mimi mwenyewe nikaanza kujihurumia. Sasa hadi nikajiuliza, hadi vitu zingine sikuanga najua venye nilikuanga naongea ongea.
Usilie Annita. Usilie.
Sana.
Mpaka kukula nyasi kwa kupenda kwako.
So tukanini, ukapata mi nimechanganyikiwa sasa hadi nashindwa huyu pasta ananiambia nini. Nikaulizanga pasta mwenyewe after saa ameniombea juu mi niliumika sana. Nikamuuliza, nikamwambia pasta, kuna kitu naweza taka unifanyie
Annita usilie. Please usilie.
juu mi nimeharibiwa jina sana. Nikamwambia mi naweza taka hizi.
Ah, please Annita, stop crying. Usilie. Nyamaza. Acha kulia Annita. Stop crying.
Nikamwambia juu mi nimeharibiwa jina sana, naweza taka unifanyie kitu. Akaniulizanga nini, nikamwambia nataka ukuje. As in, venye tu hadi Calvo alikuwa anaongea, ukuje uambie tu watu chenye umeniambia sahi. Sana. Akaniambia hiyo sio shida, yeye ana shida, akaniambia atakuja. Juu sitaki tena nikuje hapa watu waanze kusema naongea uongo. Saa kila kitu yote nafanya ukapata saa nikinini kitu ikifanyika nataka nilete pia evidence, watu waache kusema nadanganya. So mi akaniambia haina shida tutaenda, juu hadi pia yeye aliniambia si poa. Venye pia yeye aliingia ati ni YouTube akajaribu kuangalia chenye kimekuwa kiki happen. Sasa mi kitu inanishangaza ni si Calvin mwenyewe angeniambia tu anataka tuachane badala ya kunibeba hivyo, kunirusha hizo mavitu. So that means Calvo si eti alikuja kuingia kwa ushetani juu yangu nimrudishie pesa na vitu zake. Hiyo kitu nikaa aliingianga kitambo.
So ukapata nimeshangaa sana. Mi nilishindwa nimefanya nini Calvo. Calvo mwenyewe anajua mi akiongeanga, alikuwanga anajua akiongeanga na mi aniambie nifanyie kitu, alikuwa anajua mi nitafanya. Nikashindwa mbona alishindwa kuniambia ako na bibi na anataka tuachane arudie bibi yake. Sio ndo kitu. Alafu kunitia aibu yote kusema nililala na brother yake, kunieka hizo miguu za ng'ombe nini. Alafu najaribu kusema kitu anasema namharibia jina.
Stop crying, Annita. Stop crying. Mungu atakupigania.
So mi nikapata mi nimeshangaa kabisa hadi sahi, hadi tukiongea mi hadi na feel siko normal. Mi hadi nashindwa nini nitaambia watu juu mi nimepitia mambo mob na mtu anajaribu kujiprove wrong, ile tu anajua anaongea watu na anaambia watu vitu za uongo. Of which niliona venye last time aliumwa, venye nikuja kuambia watu venye alinifanyia, alininyonga, hiyo sawa. Alisema sijui nilete evidence sikumake, lakini this time round I make sure kitu yenye naambia watu na walete evidence. Juu haina haja tuendelee hivyo, ni it's high time watu wajue ukweli. So alafu ukapata ile time nilikuwa nimefungiwa, kuna venye vitu zingine hadi sikuambia watu. Mi ka watu wanaweza kama mnaweza kumbuka kabisa, niliwaambia nilikuwa nimefungiwa.
Ukiwa bado na miguu ya ng'ombe.
Nilikuwa bado na miguu ya ng'ombe. Mara nikakuja kurealize eti bado nakula nyasi shwari.
Unakula nyasi. Uko unakula nyasi.
Imagine hadi singeambia watu. Sa unajua kuna vitu huwezi ambia watu saa zingine juu the moment unajaribu kuambia watu, watu wamekuwa it's like wamefungwa macho, wanaona tu we ni mbaya, unawachocha nini. So mi nikapata napitia mateso, napigwa, mara nakula nyasi, mara saa zingine hata sijui niseme aje. Mi kama nilikuwa nishageuka tu ng'ombe kabisa. Nivyo time nageuka hivyo ni mtu tu alinini, si ati nilimkosea kupenda kwangu, yeye ndo alinirushia mavitu zake.
Kwa hivyo uko tayari pia kulete pastor, huyo pastor.
Mi niko tayari tu nimlete, haina haja nianze kuficha watu. Na ni pastor ako na church hapa, hadi ukitaka tunaweza enda huko. It's high time tumlete ama tuende huko. So mi nilishangaa kabisa Anji, hadi mi sijui niseme nini. Yani nimepitia vitu mob, nikijaribu kuimagine vitu nimepitia, hadi mi mwenyewe nilikuwa nimeanza kujichukia. Mi mwenyewe sometimes nakaa chini hivi najiuliza, kweli ni mimi nimefanya hizi vitu zote? Aje kitu naweza fanya? Na ni vitu zingine hadi zikifanyika last moment nikikaa chini ndo naanza kufikiria yenyewe nimefanya vibaya. Ile tu najua mi na akili zangu timamu siwezi fanya kitu kaa hiyo.
Stop crying, Annita. Kwa hizo vitu zote umekuwa ukifanya, iko kupenda, yani ni Calvo alikuwa amekushikia vitu.
Imagine haikuwa kupenda kwangu. Sadi mimi na feel
Stop crying, Annita, please, acha kulia. Acha kulia, Annita. So mi naona tutafanya, mimi naona tutalete bibi ya Calvo vile umesema, na pia tutaenda kwa huyo pastor. Sawa?
itabidi.
We want to know the truth. As for me, mimi sasa niko 50-50 and sure. But what we want to know is the truth. Sawa Annita? Kama alikufanyia yote, we'll know and justice lazima itafanyika. Sawa Annita? Juu sioni vile mtu anaweza kufanyia hizo vitu zote akijua hiyo mateso yote yenye umepitia. Nilikuwa naona what you went through. Na afu niambie ni mtu alikushikia miti.
Hadi mi nilishangaa. By the way, mi nilishangaa kabisa. Mtu Angekuja tu aniambie vizuri, Annita, mi niko na bibi na watoto mahali. Aniambie inabidi tuachane, iko hivi na hivi. Mtu hukosea, anafanya chenye anafanya. Hata kaa ningeumika singefeel, lakini unafikaje place unaanza kunishikia sijui hizo mavitu, unanibebea akili, nafanya venye unataka ndo isemekane mi ndo mbaya, simply because unataka kurudia bibi yako. Angekuja tu aniambie tu ukweli. Annita, kulienda hivi na hivi, kuko hivi na hivi, mi niko na mtoi, niko na watoi na niko na bibi. Itabidi tumeachana. Sasa hii tumeachana, nilikufa, sikukufa. Na mtu huachwa na ana move on. Sasa historia eti mtu ananishikia, mi mateso nimepitia sahii ni mob sana. Imagine hiyo mateso yote nimepitia. Mi hadi sitaki kuimagine, unakula hadi nyasi na sikuambia hadi mtu hata mmoja.
Yaani umekuwa ukikula nyasi. Unajua hata mimi hiyo kitu sijaisikia, leo ndo nasikia ukisema. Stop crying, Annita. Kwa hivyo siku yenye ulikuwa umepotea around one month ni nyasi ulikuwa unakula kama ng'ombe. So bad.
Alafu niambie mi ni binadamu, nyasi yenyewe inakuaje digested kwa mwili surely?
Yaani Calvo anakushikia vitu afa anakufanya unakuwa kama ng'ombe. Kwa hivyo ulikuwa na miguu and at the same time pia ulikuwa unakula nyasi.
Imagine.
Kuna wanyama kweli.
So hadi mi nashangaa. Mi nashangaa juu hadi ni Mungu tu. Mi sijui nilisurvive aje. Kwanza sijui nyasi inawezaje kuwa digested kwa mwili wa mtu. Mi ni Mungu tu alinisaidia. Ingekuwa si yeye, sijui ningekuwa wapi. Maybe hadi ningekuwa nishakufia kwa hiyo room. Venye nilikuja ukapata saa, mi singeambia watu hiyo time. Mi siwezi ningeambia watu juu hadi mi niliangalia the moment najaribu kuambia watu, unajua watu wazin venye Calvo amekuwa, watu wanaamini Calvo sana. Hadi last time venye nilikuja nikaambia, nikasema hivi, mi sikuwa na expect nionekane mzuri juu nilikuwa najua obvious mi ndo mbaya na nimekosea, lakini venye nilienda kwa pesa nikaambiwa kila kitu, mi nilishangaa kabisa. Hadi nashangaa mi nitafanyaje. Nimepitia vitu mob sana. Na Calvo mahali uko, acha kusema nakuharibia jina ama nini. Mi hakuna jina nakuharibia. It's high time sasa nilete evidence watu waone. Wache kusema nakuharibia jina sijui nini. Ukweli ujulikane na ujue hukunifanyia poa, hukunifanyia mtu hawezi, uko na akili zako timamu huwezi fanyia mtu mwingine hivyo. Unanifanyia hivyo. Angeniambia tu vizuri huku, ungeniambia tu vizuri unataka tuachane, mimi singekataa. Ungeniambia uko na bibi na watoto, mi singekataa kunini kukuacha. Lakini it's high time watu wajue ukweli sasa. Lakini hata kama watu watajua ukweli, mi mwenyewe naumia juu. Sasa hata watu watajua Calvo venye ako, watajua mi niko innocent, but vitu nimepitia ni uchungu.
Annita, stop crying. Stop crying.
Mimi tu nimepitia ni uchungu sana nji, haina haja. So hadi nikiambia watu, inabidi tu niwaambie wakae wakijua ukweli. Sasa nimesema, kesho yake nakuja na evidence. Ndo
Unakuja na bibi ya Calvo na watoto wake na pasta. Ndio tujue ukweli kabisa.
itabidi.
Juu Calvo ana claim Annita akiambia watu akuje na evidences. So Annita ameamua mwenyewe leo hii, amesema kesho ama kesho kutwa atatafuta wakati wake, atakuja na mchungaji ambaye alimwambia mambo yote, na pia atakuja na bibi ya Calvo na
Na watoto.
So guys, for now mimi sina mengi ya kusema, ila nimebaki na huzuni rohoni mwangu na sijafurahia kuona jinsi Annita anavyolia. Moyoni mwangu nimebaki na kidonda, ila Mungu ndiye anajua, lakini tunachotarajia hivi karibuni ni kukutana na bibi yake Calvin pamoja na mchungaji atuambie kama yote Annita anayosema ni ukweli ama ni mambo ya uongo. Kwa sasa mimi sina mengi, ila hapo kwa comment section tafadhali andika kitu ambacho unafikiria na tukue pamoja, and let us hit to 100K subscribers in this channel. It's called the BrightonTheePL channel. Yeah, for now, bye bye.